National Assembly Education Committee has recommended that Moi University's current management be disbanded and a caretaker leadership appointed to tackle ongoing administrative and financial issues. Now, the committee chair, that is Julius Melly, alongside other lawmakers, addressed striking staff at the university, promising swift action to resolve the institution's challenges. Now, the Tinderet Member of Parliament criticized the administration's Vice Chancellor, that is Professor Isaac Sang Kosgei, pledging to remove the team in a bid to prevent the university's collapse.
Leo na sio wakati, sio tumekuja hapo kwa kitu kingine. We want to start Moi University in a big way. To start it afresh, is it? To get new management from top au namna gani? Na irudi chini. Hiyo kazi, sikizeni, sikizeni. Hiyo kazi sisi tutaenda kuketi pale. Nataka tu niwaeleze ili nimalize. Tuko na kazi ambaye watoto wetu wako nyumbani. Nataka niambie UASU, KUSU na KUDHEIHA, muengage kwa kuongea, kwa sababu kule Nairobi, sikizeni, return to work. Mnasikiza? Hebu sikizeni, mmesikiza? Ninyi mko na viongozi wenu kama Kenei ameongea vizuri, watoto wetu wako nyumbani, sivyo? Sasa hao watu wa unions muengage kwa nini? Return to work, is it? Muandike note zenu, au umesikiza? Yes, yes, hapana. Mimi nasema sikizeni, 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 sikizeni. Sio ati tumesema ati na nani, ni kama new management inaingia, nyinyi ndio mnaongea na wao, sivyo? Mumesikiza?